Nguvu hiyo iko wapi mwenyekiti? Maana yake hatuioni TLP katika ramani ya vyama vya siasa. Hiyo nguvu ni nguvu ya namna gani unaizungumzia?
Mimi naogopa sana kuwa mtabiri kwa sababu nguvu ya chama cha siasa ni wawakilishi, ni kupata wawakilishi katika bunge na madiwani. Sasa pengine swala hili limewahi kutokea. Unajua huwezi kupata ugali kabla uji haujachemka vizuri. Nguvu ya mwanasiasa ni pale ambapo uchaguzi umefanyika, alafu unaangalia sasa hawa walikuwa na madiwani 10 au wabunge 10, alafu sasa wale wabunge wameondoka. Sasa hilo swala lingekuja, mimi ningekuwa na kazi ya kulijibu. Mimi ninachotaka utegemee ni kwamba TLP sasa inakwenda kuwa na wabunge wa kutosha na madiwani wa kutosha. Kwa hivyo nguvu mpya utaanza kuiona kwenye uongozi mpya, kwa sababu mimi ni kiongozi mpya baada ya Augustine Hatonga Mrema, na mbinu zetu za kuhamasisha zinatofautiana. Mimi nataka niende mbele. Bahati nzuri na wanachama wangu na viongozi wangu huko mikoani wamenielewa. Kwa hivyo tegemea mazuri kutoka TLP kwa uchaguzi huu, kuanzia nafasi ya urais, wa bunge na madiwani.
TLP mara baada ya kifo cha hayati Mrema na yenyewe ni kama ikawa imekufa. Kwa nini hapo katikati mlikuwa hampo active katika shughuli za kisiasa?
Unajua sisi kazi yetu ya kwanza ilikuwa kwanza ni kuangalia wapi tulikosea, wapi tufanye kazi. Kwa hiyo tulifanya kwanza research na kuhakikisha kwamba Watanzania wanataka kusikia TLP, walioamini kwamba TLP ni lazima Mrema. Kwa hiyo kazi ya kwanza ni kuandaa mazingira ya kujaza nafasi yake, ambapo tumeijaza. Tusingeweza kwenda tu spidi tukaacha kujaza, tukaacha kwanza kufanya uchunguzi wa kutosha nini tufanye, na baada ya kuziba nafasi hizo basi spidi imeanza kwa kazi kubwa sana. Kwa hiyo kazi ya kwanza ni mshtuko uliotupata kutokana na kifo cha mwenyekiti wetu, lakini pia ni historia mpya ambayo tulitaka kuijenga kwenye chama, lazima tuifanyie uchunguzi yakinifu.
TLP wakati fulani ilikuwa imefanya siasa za mshike mshike, tukashuhudia TLP katika ramani ikigonga vichwa mbalimbali vya habari, lakini baadaye ikaenda tunakumbuka hadi hayati Mrema alipata teuzi akawa mwenyekiti wa Parole, kama unakumbuka hiyo namna ambavyo mnakuwa mnafanya kazi kushirikiana na serikali iliyoko madarakani chini ya chama tawala ambacho ndio kinaongoza nchi, hamuoni kwamba inakuwa inapunguza mvuto wa siasa za upinzani kwenu?
Hapana, mpinzani au chama tawala sio adui. Adui ni wewe unayopewa hayo madaraka. Kwa mfano, kama chama tawala kitakupa madaraka, sio chama kimepewa madaraka, ni yule mtu binafsi ndiye amepewa madaraka. Sasa yeye akiamua kulemaa na kuegemea huko, hayo ni matatizo yake, ingawa sijawahi kuona. Isipokuwa chama tawala hakijawahi kukipa chama cha TLP madaraka ambayo angeweza kutulemaza wananchi wasituelewe. Bado sisi tunapambana na hatujawahi kupewa parole. Parole alipewa Mrema. Kwa hiyo wananchi watuelewe hivyo kwamba sisi ni wapambanaji kwa sababu hatujawahi kupewa parole sisi. Kwa hivyo kama kuna wasiwasi kwamba mtu alipewa parole, hiyo sio tatizo. Sasa hivi tunaiona Kenya, Odinga yuko kwenye serikali ya Kenya sasa hivi, yuko kwenye madaraka kama rais kama kiongozi wa nchi ya Kenya. Lakini uchaguzi ukifika atarudi kwenye eneo lake, atafanya kazi ya siasa. Watu wa Odinga hawezi kugoma waseme oh, huyu alikuwa na huyu. Si kweli. Kinachoangaliwa ni kwamba ukiwa kule nini ulichokuwa unakifanya ukiwa ndani ya upinzani. Na sisi TLP ndio tunavyoamini kwamba kuwa na nafasi kutoka CCM ni kwa wameona tu uwezo wa mtu, lakini si kweli kwamba ndio sasa umelemaa unaendelea kufanya kazi yao.
Unahisi ni kwa nini mmekuwa mkionekana ama kuitwa vyama ambavyo viko mfukoni mwa CCM kutokana kwamba siasa zenu zinakuwa zinafanya mnafanya siasa lakini mnakuwa hamleti sana changamoto kwa chama kilichoko madarakani, inapelekea watu kuona kama ni mnafanya siasa baridi. Unalizungumzaje hilo?
Mimi kwanza siamini kama kuna mahusiano yaliyopo baina ya TLP na CCM. Siamini kwanza hiyo, lakini pia sijawahi kupata hiyo information yenye ushahidi wa maneno kama hayo. Ninachotaka Watanzania waelewe ni kwamba upinzani sio adui. Upinzani manake ni namna gani utapambana kuiondoa serikali iliyoko madarakani. Kwa maana nyingine ni kupambana kuhakikisha kwamba unachukua nchi. Sasa kuwa na mawazo yanayofanana na mtawala kwenye maeneo tofauti, unapoona kwamba hapa kidogo kuna nafuu, hilo sio kosa, kwa sababu haiwezekani nchi inatawala Alafu wote mnaamini kila anachokifanya hakifai, kila anachokifanya hakifai. Si kweli.
Lakini ndio kazi ya upinzani hiyo, kukosoa.
Kazi ya upinzani sio kukataa hata kilicho, yani kutokuona kitu, kutokujua kitu unachokijua. Hilo ni kosa. Kwanza ni kujifanya huna akili. Swala kwamba kitu unakijua na wewe hutaki kukubali kwamba unakijua ili uwaeleze na wenzio, hiyo ni kujifanya wewe huna akili. Sasa sisi hatuwezi kujiondoa akili eti hili kama kitu kizuri kimefanyika basi tuseme hawa hawafai, hawajakifanya. Sasa kuna watu wataona kwamba kafanya, wewe watakuchukulia ni nani? Kwa hiyo sisi tuko kwenye msimamo, kama kuna kitu tulichokiona kinafaa tutakisema hiki kinafaa, kama hakifai tutasema hakifai. Sasa kama kuna mtu ariziki akiamini kwamba upinzani maanake ni kusema hicho hakifai kila saa tu, hicho hakifai kila saa, ikijengwa shule hajajenga shule kila saa. Sasa sisi hatuwezi, tutakuwa tunawadanganya wapiga kura.
Sasa kama mnakuwa mnashindwa kuona changamoto ama madhaifu ya chama kilichoko madarakani, nyinyi mnakuwa ni wapinzani wa namna gani?
Tatizo sio kwamba hatuoni matatizo ya wapinzani yaliyoko madarakani, tunayaona na yanaweza kuwa ni mengi sana, lakini when it happens, inapotokea kwamba kuna mambo mazuri yamefanyika, sio yote, yani sio kwamba tunaamini kwamba wako perfect 100%, hapana. Yako mambo pia wanafanya. Haiwezekani miaka yote 10, 15 eti wamekaa tu hakuna kitu tulichoona kipya. Kipo kitu kimefanyika. Kwa mfano nikupe mfano mmoja. Rais Samia aliwahi kusema, kuna Rais Magufuli aliwahi kukataza mikutano ya hadhara. Akasema hataki kuona. Kweli wapinzani wote walikaa kimya, sio TLP, yani wote. Hakuna aliyekohoa kwa Magufuli. Tukawa tufanye siasa. Kaja Mama Samia akasema jamani, siasa ni haki yenu, fanyeni siasa. Sasa hapo na sisi tusione kwamba kafanya kitu cha maana katika hilo. Sasa ukiona mtu haelewi hicho, maanake huyo sasa si mpinzani. Ni mtu ambaye anataniana na upinzani. Ni kweli Mama Samia kafanya, katupa nafasi ya kufanya siasa, tunafanya siasa. Lazima tutambue kwamba kwa hapa mama kafanya jambo la maana, kwa sababu katuruhusu tufanye kitu ambacho kilikuwa kishatusizi sisi wapinzani. Kwa hiyo hiyo ndio mifano iliyopo kwamba tunatambua yako makosa, na ndio maana tunagombea sasa hivi ili tukayazungumze aidha bungeni au tuchukue nchi. Tungekuwa hatuoni makosa tungewaunga mkono kwa sababu wanafanya vizuri, sio? Lakini sisi tunagombea kwa sababu tunajua yako matatizo yamo kwenye hii serikali, na kazi yetu sisi ni kuikosoa serikali pale inapobidi tuwe wapinzani, lakini pia ni kutengeneza pale tunapopewa nafasi. Kwa hiyo sisi tunagombea ili tupate nafasi tukatengeneze, na aidha tupate nguvu zaidi ya kuzungumza aidha kwenye mabunge au council, kuondoa yale ambayo, kuyazungumzia yale ambayo tunaona kwamba hayaendi vizuri.
Nafasi ya TLP kwa siasa za sasa hivi, tunashuhudia kuna siasa za mshike mshike. Moja kati ya vyama ambavyo vinaleta changamoto ya kweli kutokana kwa mujibu wa wananchi walioko nchini, wakisema kwamba moja kati ya vyama ambavyo vinaonekana kuikosoa serikali katika hali kidhati ni Chadema. Lakini TLP, nyinyi siasa zenu mnaamini katika nini?
Sisi tunaamini katika kukosoa serikali pale inapokosea, na tuna mfumo wetu pia wa kukosoa. Unajua, unaweza kuwa mgonjwa wa malaria, wewe ukanywa metacalpin, mwingine akanywa pana na dawa nyingine ya chloroquine. Sasa inategemea nguvu inayotumika kwa ajili ya kukosoa. Lakini mfano mwingine mzuri ni kwamba Chadema tayari walikuwa wameshajijenga huko mbele kama sisi tunavyotaka kufanya leo sasa. Walishajijenga kiasi kwamba wana nafasi za kuongelea kwa maana ya bungeni, kwenye halmashauri. Kwa hiyo wakiongea kule wanasikika, lakini pia hata na nyinyi waandishi wa habari mmekuwa mnawakimbilia kwa sababu mnaona pengine zile ndio habari. Kwa hiyo waandishi wa habari hawachukui sana mambo yetu, sasa hayafiki kwa sababu hata tukisema hayatoki, yanatoka ya Chadema, kwa sababu na nyinyi mshajenga tabia ya kuamini kwamba Chadema ni chama kikubwa. Chadema kilikuwa chama kikubwa, naogopa kusema ni chama kikubwa.
Kwa sasa sio kikubwa tena.
Sio kikubwa tena, sio kikubwa.
Sio, kwa nini unasema kwa sasa Chadema sio kikubwa tena?
Sio, huwezi kuwa na chama kikubwa ambacho hakishiriki uchaguzi.
Hawashiriki kwa sababu wanasema mifumo haiko sawa, kuna vitu haviko sawa, lakini nyinyi mnapokwenda kushiriki ni kama mnawaunga mkono kuendelea kufanya udhalimu.
Sasa wanasema wao sijawahi kuiona duniani. Normally ushirikishwaji ni wa kila pande, kwamba Chadema walitakiwa watushirikishe walivyoanzisha hoja yao, tukae tuijadili, alafu tuingie ndani. Sasa nyinyi mkae chumbani na hoja yenu, alafu mmetoka mnataka tuwasaidie wakati hatujui mikakati yenu ikoje. Si unamsaidia mtu ambaye unajua mikakati yake? Hawakutushirikisha. Kwa hiyo hata kama wana jambo zuri, hatuwezi kujichomeka na wakisema hatujamuita huyu anajipendekeza tu, si umeharibikiwa zaidi. Kwa Kwa hiyo kitendo cha kufanya mambo bila kutushirikisha ndicho kinachosababisha watu wasituelewe, lakini ukweli ni kwamba tulitaka ushirikishwaji kwa sababu nia yetu wote ni wapinzani. Kwa nini nyinyi mnataka mwende wenyewe msaidiwe? Mfano mzuri nikupe kuhusu ushirika huo unaosema wa Chadema. Walitengeneza kitu kinachoitwa Ukawa. Ukawa ule ulitengenezwa kwa ajili ya katiba. Mimi nilikuwa tume ya katiba, ni mjumbe wa tume ya katiba, Warioba mnaita. Wakatengeneza kule bungeni baada ya kushindwa kuelewana mahali fulani, wakasema wakatengeneza Ukawa, mmoja wa katiba. Sasa wakaja kubadilisha ndege angani, wakatengeneza kitu kingine kinachoitwa ni Ukawa, kwa maana ya kushirikisha vyama washirikiane kwenye uchaguzi. Watu wakashirikiana nao. Nini kimetokea? Nini matunda mlioyaona nyinyi waandishi baada ya ule umoja? Nini kimetokea? Kwamba wengine wamekufa kwa sababu wenzetu moyo wao haufanani na wanavyotaka wewe ufanye. Kuna mzee mmoja amekufa, yeye walikubaliana wenye viti waheshimike. Sasa naona wanapokuja Chadema kule wameweka mtu mwingine, yeye sasa anashangaa, wenzangu tulikaa, mbona hamniruhusu mimi? Kafa, sio? Sasa mazingira kama haya sisi hatuwezi kukubaliana nayo, hatuwezi kukubaliana nayo kwamba tujichomeke. Kama wanasiasa wanataka tushirikiane, tutengeneze kwanza task force tutakayokaa tufanye maamuzi, tuitane wote tukae task force ya viongozi wa vyama vya siasa, kila mmoja amheshimu mwenzake, alafu na aheshimu mawazo ya mwenzake. Hapo ndipo sasa tutaweza kushirikiana, tuseme Chadema. Lakini pia ujue kila chama kina sera zake. Wao wana sera zao na sisi tuna sera zetu katika utekelezaji. Kila chama kina mikakati yake. Mikakati ya kuchukua nchi si ya kupayuka. Wewe huwezi kujificha pale useme nimejificha hapa, alafu useme adui atakuacha. Huwezi kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo matatizo tunayofanya sisi ni kufanya siasa za wanaharakati. Kulikuwa hamna sababu watu wapige kelele, sisi lazima tufanye. Ukishapata chama, ukishapata nchi, kazi ilikuwa ni kupita polepole kwa wananchi, kuwatangazia. Ukija kuibuka kila Mtanzania anajua. Sasa wewe unatangaza hivyo, aliulizwa na nyinyi waandishi wa habari, ehe, nini hatima, mtatekelezaje? Wakasema tena wameshatangaza kwamba no reform no election, wameshatangaza, maanake wameconfirm kwamba mikakati yao iko vizuri. Ehe, sasa nyinyi mnasema no reform no election, wananchi wakikataa, nyinyi hiyo nguvu mnaipata wapi? Wakasema tunakwenda kuwaomba wananchi. Maanake wametangaza kabla hawajazungumza na wananchi. Sasa hawana uhakika kama hao wananchi watakwenda kukubali, sio? Hawana uhakika. Sasa nyinyi mmetangazaje hiyo kitu? Mngeacha kwanza mzunguke wananchi, wakishakubali mkisema mnawaita, mnaanza safari. Kwa hiyo ndio nasema siasa za wanaharakati, siasa yote ya kuchukua nchi inatakiwa utumie akili, sio uzungumze tu kwa sababu wale wananchi washakuunga mkono. Na hiyo ndio tunataka sisi, tunaitaka nchi, lakini tutatumia mbinu ambazo tunaamini kwamba itafika wakati tukija kuibuka jambo watatuona kwamba kumbe hawa wajanja.
Mwenyekiti, TLP imekuwepo kwenye siasa lakini muda mrefu. Hiyo mikakati ya kuichukua nchi mpaka leo ni muda mrefu, safari imekuwa ni ndefu sana. Sasa bado mna imani kwamba mnaitaka dola kwa mikakati ipi?
Sasa nikusaidie. Kila siku mwandishi, sio Jumapili, kuna Jumatatu na Jumanne. Sisi TLP tulikuwa kwenye madaraka, tushakuwa na wabunge watano, tushakuwa na wabunge tuseme wa kutosha baada ya kutoka NCCR Mageuzi. Lakini chama cha siasa au chombo chochote hasa cha baharini kinamtegemea nahodha, sio? Kwa hiyo tulikuwa na viongozi wa TLP ambao hatuamini kama walikuwa hawawezi au walikuwa wanaweza. Umeelewa? Sasa hivi sio wale. Kwa hiyo hatujui kwa nini wale walishindwa, pamoja na kwamba tulifanya uchunguzi, tumeshaona loophole, tumeona njia ya kupita. Sasa tuhame kule tulikokuwa ambako kulisababisha wewe useme hatukusikika. Tutengeneze mikakati, kwa sababu si kweli kwamba vyama vinavyoandikwa sasa hivi havitakuwa na nguvu, sio? Inategemea mikakati. Kwa hiyo sisi tumejipanga. Kilichopita huko nyuma si ndwele, tuna ganga yajayo kwamba tunatengeneza ushirikishwaji wa sisi wenyewe viongozi, na tunahakikisha kwamba chama hiki tunakivusha kwa nguvu zote ambazo tunaamini kwamba baada ya muda chama hiki kila mmoja, hata nyinyi waandishi mtapenda kuandika kama mnavyoandika habari za vyama vingine sasa hivi.
Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu yuko ndani ameshikiliwa akituhumiwa kwa kesi ya uhaini. Vyama baadhi wamejaribu kuzungumza kidogo, walau ACT tumeona wakitoa tamko kidogo na wengineo wakionyesha kwamba kukasirishwa na ama kutokuridhishwa na mwenendo wa kesi yake.
Lakini TLP hatujawaona katika hilo. Ni kwamba mna furaha ama mna amani kwa hicho ambacho kinaendelea kwa Chadema?
Sikiliza mwandishi, kama ulivyosema, siasa ni mbinu. Siasa ni mbinu. Wakati Lissu anaanza siasa zake hakupata msaada. Sasa hivi amekamatwa kwa maana ya kuvunja sheria na tunaenda kwenye uchaguzi. Watu wanajua kwamba Lissu na Chadema walikuwa na wanachama wengi. Sasa wanajaribu kutafuta blessing kwa wapiga kura kwamba wapigiwe kura kwa sababu wao wanasikitika pia Lissu alivyoachiwa. Lakini hayo maneno walikuwa hawayasemi tangu mwanzo, hawakutaka kuungana naye tangu alivyokuwa na. Hebu niambie chama gani kiliungana na Lissu wakati anazungumza no reform no election?
Lakini si ni ajenda ya chama sasa, vyama vingine wangewezaje kuingia hapo?
Na hiyo ya huko ni agenda ya chama. Sisi tunachojua ni kwamba sheria, tunachoomba sisi ni kwamba hatuwezi kuridhika mwanachama mwanasiasa mwenzetu akae ndani bila sheria kutumika.
Agenda ipi mwenyekiti?
Haturidhiki. Na sio Lissu.
Mbona hamjatoka sasa?
Yaani unapoona binadamu yote anateseka, lazima utoe sauti yako.
Sawa sawa. Hii sasa mbona hatujawaona mwenyekiti?
Sisi Lissu hatujaongea, sio kwamba tunaridhika, kwa sababu ni either, sikiliza, kuzungumza kunaweza kuwa ni kwa mdomo, lakini inategemea moyo wa mtu, kwamba moyo wako unasikitikaje kuhusu yule mtu.
Miezi minne sasa. Mko kimya.
Hata nikizungumza sasa hivi siiondoi sheria. Sisi tunasikitika kwamba kweli Lissu yuko ndani, ni mwanasiasa mwenzetu, tunasikitika amekamatwa na ukubwa wa sheria.
Kusikitika peke yake.
Sasa tuandamane?
Asio kuna maana approach yenu hivi, yani mnasikitika tu.
Ndio kilichobaki sasa hivi.
Kusikitika tu bila kufanya hatua yoyote.
Sasa ni hivi, kilichobaki leo TLP hatuna uwezo wa kushinikiza serikali ikamwachia Lissu kwa sababu yuko kwenye sheria, na hatuwezi kulizungumza swala la Lissu kwa sababu swala lolote likiwa mahakamani huruhusiwi kulizungumza.
Lakini kuna namna mnaweza
Tunachoendelea kuzungumza sisi ni kwamba rohoni haturiziki na Lissu kuwa kule, hicho tunajua sisi, na popote tutakapotuuliza tutakwambia haturiziki, tunaomba sheria ichukue mkondo wake, Lissu awe nje, haki itendeke. Tunachoomba sisi kwamba
TLP msimamo wao ni kusikitika tu kwa juu ya Lissu.
haki itendeke, tunataka haki itendeke, Lissu aonekane ana hatia au hana hatia. Umeelewa? Haki itendeke, Lissu aonekane kwamba ana hatia au hana hatia, arudi tufanye naye siasa.
Vyama vya upinzani Tanzania, vyama vya upinzani vimekuwa wengi wao wamekuwa wakiibuka wakati huu wa kuelekea uchaguzi. Vyama vingi vinakuwepo, lakini katikati shughuli za kisiasa hatuoni. Na TLP pia sasa awamu hii tunawaona sasa mmeibuka kwenda kwenye masuala haya ya kuchukua fomu kuelekea Oktoba hapo. Unadhani hii inaweza ikaleta picha kwamba nyinyi ni mbadala wa CCM? Yaani mnafanya kazi kwa mujibu wa miongozo ya CCM?
Mimi niamini kusema kwamba kwa ajili ya kuibuka kwamba tuwe tumeingia kwenye uchaguzi wakati wa uchaguzi kwa ajili ya kuibuka, maanake vyama vyote vinaibuka wakati huu.
Lakini sisi
Ukiona chama kinafanya siasa, mfano mzuri nikupe, chama cha siasa kinafanya siasa pale kinapokuwa kina uwezo wa kuzungukia wananchi wake. Hauwezi kuondoka hapa uweseme unaenda Mtwara wakati wewe chama chako hakijapata ruzuku. Kwa hiyo kinachotusumbua vyama vya siasa sio swala la CCM au serikali iliyopo madarakani, ni kwamba vyama hivi vidogo havina ruzuku. Wenzetu wana ruzuku kutoka serikalini na kutoka wafadhili. Wafadhili wengi wanasaidia watu wenye wawakilishi kama udiwani na wabunge, sisi hatuna. Ndio maana inapotokea uchaguzi kama huu, sisi huwa tunapambana angalau itokee tupate wapinzani, tupate washindi wa ubunge na madiwani, ili pia tuweze kupata wafadhili wa nje na wa ndani kwa ajili ya kufanya siasa. Kwa hiyo hatuendi kufanya siasa huko kwa sababu eti tunaunga mkono mtu fulani, kwa sababu vyama vyetu mpaka sasa hivi katiba inasema 3% ya ruzuku ya Tanzania ya pesa za Tanzania, bajeti ya Tanzania itaenda kwenye vyama vya siasa, lakini asilimia kubwa wao wameangalia vile vyama vyenye wabunge, wakati kule wanasema vyama vya siasa, wakaenda kutengeneza hoja nyingine na ni vipi visaidiwe, vipi vipate. Kwa hiyo wao unaosema tunaunga mkono, hatuwaungi mkono kwa sababu wanatukandamiza. Mbona sisi vyama hatuna wabunge, hawatupi ruzuku? Hayo ndiyo matatizo yetu. Kwa kama utuoni, uendelee na wewe kutusaidia kwamba vyama vyetu vipate ruzuku kwa kupitia vyombo vyako.
kwa uhalisia wa mambo wa siasa za mwaka huu kuelekea Oktoba 2025, uhalisia wa TLP kuwania nafasi ya urais na nafasi zingine kama za uwakilishi bungeni Mnajiona katika nafasi ipi? Mnashinda kweli ama tunakwenda kutimiza wajibu?
No, wapiga kura ni wananchi, na wananchi wanapiga kura kutokana na namna utakapowafikia na namna gani utawauzia sera zako. Sisi tumeziandaa sera zetu, tunaamini kwamba ni nzuri kuliko hata hiyo CCM. Kwa hiyo tulivyoingia sisi hatuendi kujaribu, tunataka nchi kweli. Sasa tunaomba wananchi watusikilize na wafanye maamuzi. Kwa hiyo sisi tunaoingia kwenye uchaguzi ni kwamba tunaamini tunakwenda kuzungumza na wapiga kura, sio watu wengine. Kwa hiyo wapiga kura tunafanya mikutano, maana kufanya mikutano ili waje wakusikilize, waamue. Kwa hiyo tumeweka watu competent ambao wakizungumza kwenye hayo majukwaa wananchi watatukubali. Kwa hiyo tunategemea kupata ushindi kwenye maeneo mbalimbali, even wakati wa maeneo ya urais kulingana na sera zetu, lakini namna gani tumepanga kuwa approach hao wananchi.
CCM wanachama takriban milioni 13. Chadema kwa takwimu za mwisho wanachama walikuwa kama milioni 8 hivi. TLP na idadi ya wanachama hairidhishi mpaka sasa. Mna idadi kiasi gani wanachama ambao mnaweza mkaamini kwamba hawa tunaweza tukafanya ground activation na tukaenda kufanya siasa ambazo zitatupeleka bungeni au hata basi kuelekea Ikulu?
Swala la wingi wa wanachama, sisi tuna wanachama wa kutosha, sio wengi, lakini tunaamini wale ni makada hata kwa uchache wao. Lakini ukitaka kujua idadi ya wanachama ni wale ambao unaongea kwenye majukwaa una namba zao na majina yao kwamba wamejiunga na chama. Lakini wanaobaki katika nchi hii ni wengi, sio wale wanachama. Wanaobaki ambao hawana vyama ni wengi. Sasa sisi hatutegemei wale wanachama wetu, tunategemea wale Watanzania wanaoumia na huduma zilizopo, wanaotaka mabadiliko katika nchi. Hao wanachama wako wewe baki nao. Unaweza kuwa una wanachama wao, lakini kwa maisha tunayoishi inawezekana usipate nyongeza. Waliobaki ni wengi sana. Unaosema wewe ni wachache sana kulingana na tathmini ya Watanzania. Ni wachache sana. Kwa hiyo tunaamini kwamba hatutishiki na hao watu walioko sijui Chadema walioko wapi. Tunataka sisi Watanzania na hao watabadilika. Ndio maana unakuta kwamba chama kinaibuka kina hao hao, tumeenda sisi hao hao wachache, lakini tukapata wabunge. Hatukuwa na wanachama wa kutosha, tukapata wabunge kwa sababu wabunge walichokuwa wanazungumza ni kweli na wananchi wamewakubali. Kwa swala la kuona wanachama wengi sio maana yake usikilizwe. Watakusikiliza wanachama wako, utakuja nao kwenye mkutano, utarudi nao, lakini wale wengi waliokubaki huku ambao wanaona hicho unachokisema wewe ndio watakao kuunga mkono. Kwa hiyo sisi tunategemea si wanachama tu wa Tanzania, lakini hata hao walio na wanachama. Kuna wengine sasa hivi Lissu tukawekwa ndani sasa hivi ili ujue kwamba kweli tuna wanachama. Hujaona chama kingine kimetengenezwa. Sasa hao wakuwa wanachama wa CCM, wa Chadema, wale walikuwa ni waganga njaa tu. Muokoeni mwenzenu, muendelee na mapambano. Mmekimbia, mmekwenda kuunda chama. Sasa unapozungumza wanachama uangalie wanachama ni nani? Si unanielewa? Chadema juzi juzi tu Lissu kapamba matatizo. Sijui kama mnawauliza. Badala ya kushirikiana sasa kuangalia kwamba tutamuokoaje Lissu, wamekwenda kuunda chama kipya. Maanake ni kwamba afie huko aliko. Hao walikuwa wanachama wa Chadema hao. Kwa hiyo swala la wanachama usilete kwetu. Sisi hatutaki hao wanachama 100. Sisi tunataka ushindi kwa wale ambao wanaona kwamba tuna uwezo wa kuiongoza hii nchi.
Ushindi sasa unapatikanaje kama idadi hairidhishi?
Hao watakaoona kwamba tuna uwezo, kwa sababu ni wengi wamebaki bila vyama. Hao ndio tunawataka sisi.
Kwenye kwa nyinyi mnataka wale ambao hawana vyama ndo wao upande wenu.
Haina maana kwamba kutokuwa na chama, na hata hao walioko kwenye chama ambao wanaweza kuyumba kama nilivyoona walioumba kwetu wasiyumbe, waje kwetu sisi tufanye siasa ya kuitengeneza nchi.
Wakisema kwamba hayati Agustino Lyatonga Mrema aliondoka na TLP, alijijenga kama sura ya TLP. Wewe sasa ukiwa ni mwenyekiti mpya, mnachukua sura ipi kuelekea kuendelea kukikomaza chama na kukikuza, kukirudisha kwenye ramani ambayo ilikuwepo hapo awali?
Ni kweli haya maneno sio kwamba unayasema wewe, na watu wengi waliamini hivyo kwamba Mrema amefariki, hakuna TLP. Lakini si kweli kwamba wakati wa Mrema TLP ilikuwepo ya kutisha, kwa sababu ilikuwa ni sitaki kulizungumza sana, lakini kama umenihoji ni one man show kwamba watu waliamini Mrema asipofanya siasa basi TLP haitakuwa na siasa. Lakini kwa hiyo hata akielekeza jambo ambalo halipendezi watu kwa kutokutumia akili walikuwa wanalikubali, sio wanakubali. Kwa hiyo kunakuta chama kinazidi kurudi nyuma. Kwa mfano kusema unamuunga mkono rais, sawa, si tuko kwenye vikao, lakini Hukuwa na uwezo wa kulipinga, lakini kwa mpinzani linasaidia nini? Unaposema unamuunga mkono rais, umesajili chama ili uchukue nchi, unamuunga mkono rais, hiyo nchi unaichukua nini? Kama wewe kila siku ni kuunga mkono tu rais, kuunga mkono rais. Kwa hiyo yako makosa mengi yaliyokuwepo kwenye utawala, lakini umeondoka. Si nasema kazi yetu sasa ni kuanza kulima upya, kuhakikisha kwamba tunarudisha gari yetu kwenye mkondo barabarani.
Kwa hiyo tunakubaliana kwamba kulikuwa kuna madhaifu katika uongozi wa hayati Mrema.
Makubwa makubwa.
Mlikuwa mkinungunika kimya kimya, hamzungumzi.
Sawa sawa.
Haya, muda mchache umebaki kuelekea Tanzania kwenda kuamua kupiga kura Oktoba 29. TLP hatujaona bado amsha amsha, hatujaona kauli mbiu, hatujaona ajenda za kichama ambazo zitafanya kukisukuma chama kuweza kuwa active. Nyinyi mna mikakati ipi sasa kuweza kuivaa hiyo Oktoba hapo?
Ndio yale nimekuambia kwamba usijifiche mahali ukamwambia mtu nimejificha hapa.
Sasa mkikaa nao siri.
TLP, sisi TLP. Kwa wale waandishi waliotufikia muda mrefu, wanaotufikia mara kwa mara, tumeshawaonyesha kwamba sisi tuna sera zetu.
Hizo sera mzitangaze mwenyekiti, ni siri.
Kutangaza kwetu sera ni kupitia vyombo vya habari na wananchi wenyewe. Kwa hiyo tumewaandaa wananchi wakizijua hizo sera vizuri huko mikoani, mikutano inafanyika. Kwa mfano mimi kwenye jimbo langu la Vunjo, kila mtu anajua kinachotakiwa kifanye, sera na namna gani wao wamekaa kiuongozi. Sasa unaweza ukazungumza sera ambazo huna watu wa kuzisimamia au kuzisema. Kazi yetu ya kwanza ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tuna watu wa kuzisimamia sera nzuri tutakazokuwa nazo, badala ya kuwa unatangaza sera wakati mtu anayekusikiliza na kuzitekeleza hayumo. Kwa hiyo kazi yetu ya kwanza ni kujenga uongozi kwenye mikoa na wilaya, kitu ambacho tunakifanya vizuri na kimetufanikisha kupata wagombea na tumewaeleza nini wanachotakiwa wafanye. Kwa hiyo sasa hivi tutakapoibuka tuseme sasa sera, sio kwamba tutazungumza sisi tu, na huko mikoani watazungumza na vijijini watazungumza. Kwa hiyo sisi tumejiandaa kwa kitu ambacho tumeshakitengeneza na watu wetu sasa wanajua nini tunachotaka kufanya sasa hivi na utawala wetu utakuwa katika mazingira gani.
Kwa nini unaamini unakwenda kushinda ubunge Vunjo? Licha ya kuwa CCM imeweka vigogo pale ambao wana ushawishi mkubwa, wengine wana professionals ambazo zimewakuza nje ya siasa. Wewe unakwenda tena Vunjo hapo. Kwa nini unaamini kwamba unakwenda kushinda ubunge Vunjo?
Unajua Vunjo,
jimbo ambalo Mrema pia wakati fulani lilimtoa nje, wewe unarudi pale.
Unajua jimbo halina maana ya madaraka yako uliyokuwa nayo. Wewe unaweza kuwa ni mtaalamu wa maeneo uliokuwa unafanya kazi kabla hujawa mbunge, lakini mbunge hasa wa jimbo anatakiwa ni yule anayejua matatizo ya wananchi walioko pale kwenye jimbo lake. Kwa hiyo ukiona mtu amekwenda pale na madaraka yake anataka ubunge, anaweza kabisa asijue hawa wanataka nini. Akaenda pale kuomba kura za wananchi kwa sababu ya cheo alichokuwa nacho zamani. Mimi naamini kwenye jimbo lile nimelikaa sana, nimekuwa kampeni manager wa wagombea wengi, na mimi nimezaliwa na nimewaangalia wale wagombea wote waliokuwa kwenye lile jimbo na hata waliochaguana watatu sasa hivi, sijaona mgombea ambaye kweli anatafuta ubunge kwa maana ya kuwasaidia wale wananchi. Hakuna. Kwa hiyo ndio maana nasema sasa hivi mimi nimeshashinda kabla sijaanza kazi, kwa sababu
Umeshashinda ubunge tayari hapo.
Wamechagua watu watatu. Nikiangalia mtu wa kwanza, sijui nimsemeje, sitaki nimseme mapema, atajua siri zangu. Lakini si mwanasiasa, ni mtu tu. Amechukuliwa kwa sababu ana shilingi zake, akazunguka kwa wananchi akawapa, lakini hiyo hela yako haijengi barabara wala shule, haileti mabadiliko ya maisha ya wananchi katika jimbo. Kwa hiyo utakuwa wewe umekaa tu, uinuke tu. Ubunge sio mahali pa kujifunzia. Tukiangalia mwingine alikuwepo kwenye hili jimbo, lakini wananchi hawakumuona, anakuja kuonekana wakati anaomba kura. Kuna mwingine tena amefanya kazi huko akastaafu. Unajua hawa wastaafu wanaokuja kugombea ubunge, maana yake nini? Maana yake wanakuja kugombea ili wamalizie maisha yao, sio wamalizie maisha ya wananchi. Ambao nimeona wawili kwenye jimbo langu wastaafu wanagombea kuja kumalizia maisha. Lakini ukiona mfanyabiashara mkubwa anagombea ubunge, hagombei ubunge kwa ajili ya kusaidia wananchi wake. Na hii tuwaambia wananchi, anagombea ubunge akajuane na waziri ili tenda zake zipite. Sio kwamba kusaidia wananchi.
Na wananchi nitawaeleza, na ukweli ndio huo. Sisi ndio tuna uchungu na nchi, ndio maana tuko kwenye siasa, tumepita maeneo mengi ya siasa, na mimi wananijua na kwenda kuambia ukweli. Ndio maana nikakwambia wananchi wa jimbo la Bunju, uzuri sio wajinga kihivyo. Hajawahi kutokea mbunge Bunju akarudia mara mbili, hajawahi kutokea. Kwa hiyo na alikuwepo Mrema, akaja Mbatia, akaja CCM, atakuja mwingine tena chama kingine ambacho ndio mimi sasa. Kwa hiyo Zamu hii ya kwangu mimi sina wasiwasi.
Kwa zamu hii ya kwako hii.
Mimi nategemea mimi mje mlipokee tu ninapotoka bungeni kwa hapa.
Haya, tumalize na hili. Tathmini yako kama mwanasiasa, kama mdau wa vyama vya siasa. CCM inamenyana kwa sasa hivi, tunashuhudia waliokuwepo na nafasi za muhimu, nafasi nyeti katika chama, wakitoka sasa wakianza kuichambua, kuizungumzia madhaifu iliyonayo. Wewe sio mwana CCM, lakini nataka tuizungumze kama mdau wa siasa. Tafsiri yake ni nini hichi kinachoendelea kwa CCM?
Hapo mimi nina mawazo ya aina mbili. Mawazo, mimi nina historia kwa mwanasiasa wa muda mrefu. Mawazo nayoyaona pale, la kwanza ujue kwenye vyama hivi vya siasa kuna wasiasa wa aina nne au tatu. Mwanasiasa wa kwanza ni mwanasiasa madaraka. Kama akijiunga na chama chako, usipompa madaraka mnagombana. Mwanasiasa wa pili ni mwanasiasa pesa. Akija kule anataka asogee mpaka ikute ile pesa. Asipoikuta ile pesa mtagombana. Mwanasiasa wa tatu ni mwanasiasa rohoni. Hao wanasiasa hao wana mapambano ya kweli. Alafu mwanasiasa wa nne ni mwanasiasa mkumbo. Akiona watu wamejaa na yeye anaingia, hiki ndio chama cha siasa, hana malengo. Si unanielewa? Hawa nao wako kwenye hivi vyama vyetu, kwamba inawezekana kuna mtu anataka madaraka kwenye CCM hakupata, kachukia, ameona uwezekano wa kupata, kachukia. Lakini pia katiba zetu za vyama kuna mahali wanaruhusu kukosoa. Kwa hiyo ina maana kuna mwingine ana uchungu na chama, amegundua kuna kasoro, sasa ameamua kuizungumza kwa sababu wanaruhusiana kukosoa. Sasa hilo sio kosa. Mimi nasema wanaweza wakawa wale waliokosa madaraka au hawakuikuta pesa wanachukia, lakini wanaweza kuwa pia wale ambao pengine wameona kasoro na uwezo wa kuikosoa, wanao ruhusa kwenye katiba zao wanakosoa. Mimi sijui katiba ya CCM sana, naijua ya kwangu, lakini inaweza kayo hayo matatu.